Hapa tabaki magari, ondoa pikipiki hapa. Sasa sisi bodaboda wa Tanga tumejichanga, tumechanga, tunamkabidhi leo Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya baba yetu Mkoba hela ya fomu, hela ya kuchukua fomu ya urais shilingi milioni 1. Tanga tunatoa.
Naomba nikabidhi milioni 10.
Mweka hazina. Mweka hazina.
Milioni 10 ikiwa ni mchango wangu wa kuunga mkono au wa kutunisha mfuko wa leseni za bodaboda wilaya ya Tanga.
Kwa ushahidi Tanga tunatoa bodaboda milioni 1 kumchangia mama. Mohamed Chande ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Tanga mjini, lakini pia tunaelekea mkoa. Mapenzi makubwa ya mbunge wetu wa Tanga Mheshimiwa Ummy ni mapenzi makubwa ambayo ameonyesha kwetu kwa bodaboda, na hajaanza leo, tunaye muda mrefu. Mheshimiwa Ummy, nakumbuka wakati mimi ni mjumbe sijakuwa mwenyekiti wa bodaboda, ameshawahi kulipia kodi zaidi ya mara 4. Kodi ya chumba pango ameshatulipia zaidi ya mara 4 au mara 5. Lakini pia kila hatua Mheshimiwa Ummy tuko naye pamoja, na kila taarifa ya bodaboda anayo. Lakini kutokana na muda mfupi tuliokuwa nao, Mheshimiwa ana safari anataka kuondoka muda sio mrefu, akaona kwa mwaka mpya huu kuelekea uchaguzi asituache hivi hivi bodaboda wake, kwa sababu anajua bodaboda tuna matatizo ya leseni, tuna matatizo mengi. Lakini pia wakati kipindi ni waziri alisimamia sana huduma kwa bodaboda katika hospitali yetu ya Bombo na Tanzania kwa ujumla. Alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo itabidi tumpongeze na tumwambie Ummy leo hii sisi bodaboda wa Tanga mkoa mzima, sio wilaya, na Tanga na wilaya kwa ujumla, tuko naye bega kwa bega mpaka bungeni kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu, mchango wake mkubwa kwa bodaboda. Kwanza ametubadilisha jina, tumekuwa maafisa usafirishaji, sio bodaboda. Mama Samia safi! Sisi bodaboda wilaya Tanga mjini tunataka kumchangia mama yetu fomu ya uchaguzi. Tunataka tutoe mchango wetu, fomu ya kugombea ya urais. Sisi bodaboda wa Tanga hali zetu sio nzuri, lakini tumejichanga kwa mapenzi makubwa na ametokea mikopo ya asilimia 10. Anatujali bodaboda, anasema tusumbuliwe, na ameondoa faini ya shilingi 30,000 mpaka 10,000, lakini pia polisi wasitusumbue. Sasa sisi bodaboda wa Tanga tumejichanga, tumechanga, tunamkabidhi leo Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya baba yetu Mkoba hela ya fomu, hela ya kuchukua fomu ya urais shilingi milioni 1. Tanga tunatoa. Tanga safi! Kumchangia mama.
Naitwa Joseph Yohana Zebedayo, ni mweka hazina bodaboda wilaya Tanga mjini. WAPIBATA ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 2002 kwa mujibu wa sheria na imesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi yenye cheti nambari SA 19513. Lengo la kuanzishwa kwa umoja huu ni kulinda maslahi ya wamiliki na waendesha pikipiki zenye magurudumu mawili na matatu. Wanachama hadi kufikia sasa, WAPIBATA ina jumla ya wanachama 8671, miongoni mwao wanawake ni 10 na wanaume 8661. Aidha, Umoja huu unasimamia jumla ya vituo 520 katika jiji la Tanga. Uongozi. UWAPIBATA ina muundo wa uongozi kuanzia ngazi ya vituo, kata na hata wilaya. Miongoni mwa majukumu ya uongozi huu ni kusimamia shughuli zote za umoja kwa mujibu wa katiba. Mafanikio. Hadi kufikia sasa, UWAPIBATA imeweza kujenga mahusiano ya karibu kwa chama na serikali kupitia Jeshi la Polisi, TARURA, LATRA, TRA, vile vile taasisi za fedha za serikali na pia taasisi nyingine binafsi. Tumeweza kujenga uwezo wa kuaminika hata kufikia kukopesheka na taasisi mbalimbali, lakini pia wadau binafsi. Mpaka sasa tumefanikiwa kuwakopesha wanachama wetu pikipiki 70 na kuwasomesha elimu ya usalama barabarani wanachama 1400. Hivi karibuni tumeanzisha mfuko wa kuwakopesha wanachama leseni za udereva. Changamoto. Kila palipo na mafanikio hapakosi changamoto, ndugu zangu. Miongoni mwa changamoto kubwa inayotukabili ni wanachama wetu wengi kupata ulemavu na hata kupoteza maisha kwa ajali, na kadhia hii imetokana na wanachama wengi kutokuwa na leseni za udereva na elimu ya usalama barabarani. Ombi letu kwako Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Tanga Mjini, UWAPIBATA tunakuomba utuongezee nguvu katika mfuko wetu wa kukopeshana leseni za udereva. Narudia hapo. Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Tanga Mjini, UWAPIBATA tunakuomba utuongezee nguvu katika mfuko wetu wa kukopeshana leseni za udereva. Tunaamini kwa upendo ulionao kwa madereva hawa walioko mbele yako katika jimbo lako hili, ombi hili utalipokea, utalifanyia kazi na hata kutupatia majibu mazuri.
Naomba nikabidhi milioni 10.
Mweka hazina. Mweka hazina.
Milioni 10 ikiwa ni mchango wangu wa kuunga mkono au wa kutunisha mfuko wa leseni za bodaboda wilaya ya Tanga. Na hivi ninavyosema, napambana, kuna mdau nimembana, niombeeni Mungu. Nataka kuacha alama angalau kila mtaa wa jiji la Tanga, mitaa 181, kuna mdau ninambana atupe hela tujenge mabanda ya kisasa ya bodaboda ambayo hatutaita tu vijiwe vya bodaboda, vitakuwa kama ni bodaboda resource center, kama kituo cha bodaboda. Na tunataka Mungu atuweke, tuweke mpaka wifi pale pale mnapata. Kwa hiyo kuna mtu nambana, tunataka mpaka wifi. Kwa hiyo kuna andiko naendelea kupambana nalo pale. Wakati unasubiri wateja, mnaweza mkafanya shughuli nyingine za kimaendeleo, na kuna vijana mnaweza pia mkasoma masomo ya jioni pale pale wakati unasubiri wateja. Hiyo ndiyo ndoto ya Odo wenu, hiyo ndiyo. Asante. Natamani mdau leo angekuwepo akajua. Nimemwambia bodaboda ana nguvu kubwa sana, anawafikia watu wengi. Kwa hiyo nimeshaandaa concept note, andiko la awali. La pili tumekubaliana tukimaliza Christmas tutakaa tujadiliane nao. Lakini kuna mambo mengi vijana wa bodaboda tunajua mnaweza mkatusaidia. Masuala ya kupigana ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kwamba nyie mnakutana na watu wengi. Kwa hiyo andiko langu niombeeni Mungu likubalike ili mambo yetu yaende vizuri. Boda boda oye! Sasa kwa sababu ya muda nimefuatwa. Moja ya kwanza, mwanzoni wakati naongea na wenye viti na viongozi wenu, tukakubaliana kwamba tukalipie mafunzo ya bodaboda, lakini wakaniambia, mheshimiwa, wako vijana tayari wameshasoma, Uongo kweli? Shida ni leseni. Kwa hiyo watu wamesoma, shida ni leseni. Kwa hiyo sisi tuna kamfuko ketu kakopeshana leseni. Kwa hiyo tunaomba na wewe utuunge mkono. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Maana mimi nikasema tukasome, akaniambia hapana, mmesema waliosoma wako ngapi? Kuna watu 1400 wameshasoma Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini hawana leseni. Kwa hiyo kazi zao kukimbizana kimbizana na polisi, mara amekamatwa, mara amefanya hivi. Mmeiona. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna suala la mikopo ya pikipiki na zaidi ya leseni, viongozi wenu pia waliletea ajenda ya mikopo ya pikipiki. Sasa mikopo ya pikipiki tunaendelea kushirikiana ndani ya halmashauri ya jiji la Tanga, kwa sababu kuna mikopo ya pikipiki tulitoa haikurudi, lakini Mwenchande na wenzake wanasema nyie mliikopesha kisiasa, tukopesheni. Wameniambia mwenyekiti, wameniambia nyie mmeikopesha pikipiki kisiasa, tupeni sisi chama cha bodaboda, alafu mtujaribishe hata pikipiki 20 tu, alafu muone zisirudi. Kwa hiyo hayo no. Kwa hiyo mwenyekiti, haya ni moja ambayo wamenipa. Tutaendelea kukaa na mkurugenzi wa halmashauri na mstahiki meya, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya Tanga tutaendelea kuheshimu na kuthamini kazi kubwa na nzuri ya waendesha pikipiki na bajaji wa wilaya ya Tanga. Nyie ndi wenzetu, mmetubeba sana. Hata wakati wa ziara ya mwenezi aliyekuwa Makonda mlitushika mkono, tukampokea vizuri, tukafanya mambo makubwa. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuwashika mkono. Kama mlivyosema mwenyekiti, kuna vituo 520. Katika huo mradi wangu, moja ya kazi ambayo tutaifanya ni kuviandikisha vituo vyote 520 na tutaviweka katika satellite. Kwa mtu akikwambia tunataka kama Uber, mtu akikwambia nipeleke Tangasisi, unaingia tu kwenye mfumo, Tangasisi inaenda Mchukuuni, unaenda moja kwa moja inakupeleka Mchukuuni. Hakuna haja ya kuhangaika. Kwa hili ni jambo ambalo tutalifanya. Leo nawatangulizia salamu, lakini baadaye tutakaa sasa kwenye mkutano rasmi tuzungumze haya mambo. La mwisho niwapongeze, kabla sijaomba ombi lenu, sijajibu ombi lenu, niwapongeze sana kwa kuguswa na kazi kubwa na nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Tanga hadi kuamua bodaboda wa Tanga kujichangisha milioni 1 ya fomu ya Samia. Hakika hongereni sana sana sana. Rais Samia amefanya kazi kubwa. Mwenye macho haambiwi tazama. Nyie wenyewe ni mashahidi, bodaboda abiria wamezidi katika wilaya yetu kwa sababu ya maboresho makubwa ya bandari ya Tanga. Uongo kweli? Wateja wengi wanachukua bajaji, wanachukua bodaboda. Barabara pia zimeboreshwa baadhi, nyingi najua bado, lakini pia pita yenu ni nzuri. Amesema vizuri mwenyekiti, faini imepunguzwa kutoka 30,000 mpaka 10,000 kwa kosa. Kwa nini tusimuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan? Wanaosema Samia Suluhu Hassan ni mitano tena, mikono juu. Samia Suluhu Hassan ni mitano tena, mikono juu. Tuione kura za Samia Suluhu Hassan. Na fomu itakuwa ni moja tu, fomu ya urais 2025 kutoka Chama cha Mapinduzi ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti, hongereni sana.
Asante.
Mmetupa nguvu sisi CCM wilaya ya Tanga kwa hili ambalo mmelifanya. Sasa nirudi kwenye ombi lenu la kuchangia mfuko wa bodaboda kwa ajili ya leseni. Sina kikubwa, sina kikubwa, lakini naomba nikabidhi milioni 10.
Mweka hazina. Mweka hazina.
Milioni 10 ikiwa ni mchango wangu wa kuunga mkono au wa kutunisha mfuko wa leseni za bodaboda wilaya ya Tanga. Mungu